Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa simulizi za Mwanaupwa, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Leo hii ninakuletea simulizi nzuri kabisa ambayo natumaini utaipenda. Simulizi hii si nyingine, inaitwa Vero Mnyaturu. Kumbuka simulizi hii imetayarishwa nami Shaban Mwenyekayoka au Mwanaupwa, na pia nitakusomea mwenyewe. Nilimtazama yule mtoto kwa hamu kubwa sana na niliazimia liwalo na liwe, hata kama ningefukuzwa chuo, potelea mbali, lakini ni bora kumpata kuliko kufa na tai shingoni. Veronica Mgandi alikuwa msichana kifaa kwelikweli, na uzuri wake uliofanya vijana wote pale chuoni waingiwe tamaa juu yake. Wanafunzi na wahadhiri wanaume wengi walikuwa wamejitokeza kujaribu bahati yao, lakini wote aliwatolea mbavuni. Kiukweli, katika chuo kile cha huduma za kijamii TPSC, kwa macho yangu hakukuwa na msichana mzuri aliyemzidi Veronica, au kama wengi walivyopenda kumfupisha jina kwa kumuita Vero. Nikisema mzuri namaanisha aisee. Alikuwa msichana mzuri kupindukia, yaani kama mbugani tungesema ni mwanatwiga aliyevunja ungo karibuni. Veronica alikuwa mrefu wa kimo na alikuwa na vishimo fulani mashavuni, kiasi kwamba akicheka basi vilikuwa vikibonyea na kutengeneza taswira fulani nzuri ambayo sijui ilimaanisha nini. Nikwambie, ugonjwa wangu mwingine ni mtazamapo msichana ni vile vimeno vya watu wa kaskazini, ni kama vina kutu fulani hivi. Niliambiwa ni kwa sababu ya kunywa maji yenye magadi sijui nini na nini. Sasa Vero alikuwa na meno yenye namna hiyo, huku kijimwanya fulani hivi kikiwa kinayanakshi. Zaidi ya yote alijaliwa sura na umbile zuri kwa wapendao maumbo ya aina yoyote. Unanielewa? Nina maana kwamba kwenye unene ungemkuta na kwenye wembamba pia usingemkosa. Yaani kuanzia kichwani hadi kiunoni alikuwa na wembamba fulani hivi kama Msomali wa Mogadishu. Lakini kuanzia kiunoni kushuka chini mpaka mapajani alikuwa amejaliwa makalio makubwa kama kontena la futi 40, huku miguu iliyobeba mzigo ule ikiwa ya wastani, si minene ya kuchukiza wala si membamba kama miwa. Wewe unaweza kusema alikuwa na umbile namba 8. Huyo ndio Vero ambaye mimi na mwanachuo rafiki yangu aitwaye Sudi tulipenda kumwita Vero Mnyaturu. Wakati huo tulikuwa katika chuo cha Hombolo Dodoma, ambako tulikwenda kwenye mdahalo wa wanavyuo. Kwa upande wangu nilikwenda kuzungumzia kuhusu namna sanaa inavyoweza kutumika kuifikia jamii kirahisi, na Vero alikwenda kuzungumza namna shughuli za kiuchumi zisizopewa umuhimu zilivyo muhimu katika kukuza uchumi wa nchi. Vero alikuwa mzuri sana katika maeneo ya kiuchumi, msomi haswa. Nakumbuka hata tulipokuwa kwenye basi wakati tukielekea Dodoma, aliniambia kuwa kule kwao Ilongero mama yake anamsomesha kwa pesa anazozipata kutokana na biashara ya kuuza makapi ya mafuta ya alizeti. Nakumbuka pia tukiwa katika siku ya tatu na ambayo ilikuwa ya mwisho, muda wa chakula cha mchana, Vero alinifuata nilipokuwa nimekaa. Kama kawaida akatabasamu na kunisalimia, nikaitikia kinyonge kisha nikamkaribisha. Aliketi mbele yangu na kunitazama kwa umakini, kisha akakunja sura kidogo. Pamoja na kukunja sura hakuchukiza hata kidogo.
Una nini Shebi? Tangu tumefika Dodoma huoneshi kunichangamkia kama chuoni. Nimekukosea?
Ilikuwa swali gumu sana na la ghafla mno kwangu, nami nikashtuka kiasi cha kupaliwa na wali. Haraka Vero akatoa kitambaa chake katika mkoba na kunipa, na nikaanza kujifuta huku fedhea ikinishika kwa kitendo kile.
Nenda bafuni.
Vero alizungumza huku akiniinua, nami nikaelekea huko, na baada ya muda mfupi nikarejea pale, macho yakiwa yameniiva sio kawaida.
Nisamehe sana Shebi kwa kukusemesha wakati wa kula.
Hapana Vero, kupaliwa ni kama ajali nyingine tu. Unaweza kupaliwa hata katika maongezi tu.
Hata hivyo pole sana.
Asante sana.
Haya, jibu swali langu.
Lipi hilo?
Unajifanya umelisahau ghafla namna hii?
Nikatabasamu naye akacheka kabisa.
Nimekuuliza, kwa nini tangu tumefika huku umekuwa mnyonge sana unapokuwa karibu na mimi?
Da!
Niliguna naye akanitazama vizuri kisha akaondoka mbele yangu na kuketi pembeni yangu.
Labda kwa kuketi kwangu mbele yako na kukosesha ujasiri.
Hakika sikuwa jasiri wa kumwambia Vero kuwa sababu ya unyonge wangu ilikuwa yeye. Nilimpenda mno Vero tangu nilipoonana naye mara ya kwanza kule chuoni Singida. Nilivutiwa naye, lakini historia yake ya kuwakataa wanaume kibao waliomfuata kwa gia mbalimbali ilinisababishia nizidishe uoga juu yake. Sikuamini katika miujiza kwamba eti awakatae watu aje kunikubali mie kijitu, akatae gari apande toroli, akatae kuishi kwenye ghorofa akubali kibanda cha mbavu za mbwa. Wanawake wa aina hiyo walifariki wote na mionzi ya nyuklia iliyopiga Hiroshima, na sijui kama watazaliwa tena. Sikiliza Veronica Mkandi.
He? Naona umemkumbuka na baba yangu. Bwana, usinikumbushe mzee wangu alifariki kitambo.
Oh, samahani sana Vero.
Usijali. Ni mimi nimeamua kumkumbuka mwanaume wangu wa maana kuliko wote duniani.
Kauli hiyo ikaninyong'onyeza na nikajiinamia chini kwa kujua kibuti nitakachopigwa siku hiyo kitakuwa cha kihistoria na kitaandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu. Ghafla mbele yetu alifika kijana mmoja na kuomba kuzungumza na Vero. Alikuwa kijana fulani handsome wa chuo cha UDOM.
Usijali kaka, tutazungumza. Saa hizi naongea na huyu bwana, naomba zamu yako iwe baadaye.
Sawa basi, tafadhali naomba namba yako ya simu.
Usijali, lete simu nikuandikie.
Vero alijibu, kisha akaandika namba katika simu ya yule jamaa, kisha akamwambia atume ujumbe mfupi baada ya dakika 5 kwa kuwa simu yake ilikuwa imezimwa wakati huo. Jamaa akashukuru sana kisha akaondoka.
Ehe, nakusikiliza Shebi.
Vero, nimeamua kwa moyo mkunjufu kwa ridhaa yangu mwenyewe kwamba anaacha chuo na kurejea Iringa kuendelea na maisha mengine.
Una nini Shebi? Umeshindwa kulipa ada?
Hapana, sijashindwa.
Kuna nini tena?
Sidhani kama nitakuwa na thamani tena chuoni kwa fedheha itakayonikuta.
Unanifumba Shebi. Hebu nyoosha maelezo.
Ghafla simu yangu ikaingia ujumbe mfupi wa maandishi nami nikausoma. Ulisomeka kwa kifupi: hiyo ndio namba yangu, Vasco. Sikuelewa ujumbe ulimaanisha nini. Nikamtazama Vero naye akanihimiza kuendelea na mazungumzo. Nami nikakohoa kidogo kisha nikamuuliza kama tutaweza kuzungumza baadaye. Akagoma.
Utasema hapa hapa, bora tuchelewe kuingia ukumbini. Maliza chakula chako uniambie kila kitu.
Vero aliniamuru na tukaendelea kula mpaka tulipomaliza. Akachukua vyombo na kuvifunika kisha akanigeukia.
Haya, nisimulie sababu inayotaka kukufanya urejee Iringa badala ya kuendelea na masomo pamoja na sababu ya kuninyanyapaa ugenini.
Nilitafakari kwa kina na ni kweli niliamua kuwa kama nitamwambia Vero kuhusu ninavyompenda na yeye akinikataa, basi ningerejea Iringa siku hiyo hiyo, maana najua Iringa na Dodoma njia imefunguka na ningepata gari hata saa 2 usiku. Nikaamua kujilipua. Wewe ndio sababu ya unyonge wangu.
Mimi?
Haswa wewe.
Nimekukosea nini Shebi?
Vero aliuliza kwa unyonge. Vero, tangu nilipokutana nawe nimekuwa mtumwa wa mapenzi kwako. Sina amani na hata matokeo yenye nafuu ambayo huwa nayapata darasani ni kwa sababu ya heshima ya wazazi wangu. Vinginevyo ningesharejea kwetu kitambo. Nimepanga mara nyingi kukutumbulia jipu hili la moyoni, lakini wenye nguvu wamenivunja moyo kwako. Nakupenda na ninakuhitaji mno uwe mpenzi wangu, mchumba, hata mke ikiwezekana.
We Shebi.
Ni hayo tu, niko tayari kwa uamuzi wowote ule utakaofanya. Niko tayari Vero. Vero alinitizama kisha akasimama na kuzungumza kama aliyekwama na kifupa kooni. Akafinyafinya macho yake na vile vimeno vyake vikaonekana.
Okay, twende ukumbini tukaendelee na mdahalo.
Siendi, naondoka kurejea Iringa, nilizungumza huku nami nikisimama.
Kwa nini?
Sasa nitashiriki katika mdahalo nikiwa na raha gani Vero? Yaani nishiriki huku nikiwa na mawazo tele kichwani? Vero, nikatae niondoke zangu, usinipe sonona bure. Vero alisogea mpaka mbele yangu kisha akanitazama na kutokwa na machozi. Kisha akanitandika kibao cha nguvu shavuni. Kwa kuwa sikuwa nimesimama vyema, nikapepesuka hadi kuanguka chini. Da, ilikuwa shambulio la ghafla sana. Ni kweli kuna hasira ilinijia, lakini kumpiga kiumbe mzuri kama Vero niliona kama kutenda kosa la jinai. Nilisimama na kumsogelea.
Yeye alisimama imara akinitazama. Mara nikasikia sauti kutokea pembeni yangu. Ole wako mpige Vero, utaondoka leo leo duniani bila pasipoti. Alikuwa yule jamaa aliyekuja kuomba namba kwa Vero. Sikiliza dogo, Vero amenipiga kwa sababu nimemtongoza. Sasa na wewe kama unataka kutongozwa, njoo kisha unipeleke huko ahera ambako umekusudia. Nilimjibu kwa hasira, maana niliona analeta shobo tu. Na niliapa laiti Vero angekuwa upande ule bwege, ningefanya tukio. Yule jamaa alipigwa na butwaa na Vero akanitazama huku akiendelea kububujikwa na machozi lukuki. Alimtazama yule jamaa kisha akanigeukia mimi na kuzungumza kwa sauti ndogo huku kilio kikimchomoza taratibu.
Shebi, samahani kwa kukupiga. Shebi, kwa nini umechelewa hivi kuniambia kuwa unanipenda? Shebi, kwa nini hukusema mapema ili nikupeleke kwetu Ilongole ukatoe posa kwa mama yangu?
Umesemaje Vero? Niliongea kwa sauti huku nikiwa nimepigwa na butwaa.
Shebi, nilipokuona siku ya kwanza kule chuoni, nilihisi ufalme ndani ya moyo wako, na tangu siku ile ya mwanzo nilijua umenipenda, lakini hukuweza kusema. Hakika nami nilikupenda tangu siku ile. Siku zote nilitarajia kuwa ungeniambia kuwa unanipenda, lakini hukufanya hivyo. Shebi, unajua umeniumiza kiasi gani?
Nilisimama kama sanamu nisijue nijibu nini. Badala yake nikawa nahamisha macho kutoka kwa Vero kwenda kwa yule handsome ambaye sasa alikuwa pembeni yetu jirani kabisa.
Shebi, niko tayari kuishi na wewe kama mchumba, kama mke, na nitakutunza kwa heshima na mapenzi yote kama nilivyofunzwa na mama yangu. Sitokusaliti. Nakupenda mno Shebi.
Yalikuwa maneno matamu ambayo sikuwahi kuyasikia kabla. Nilipokuwa nikishangaa, alinivaa mwilini na kunikumbatia kwa huba huku machozi yakiendelea kumtiririka. Kwa haraka nikayalamba machozi yake na kumfuta kwa kutumia fulana yangu. Nikachukua maji chupa yaliyokuwa pembeni, kisha nikamnawisha uso, naye akajifuta kwa kitambaa chake safi. Wakati huo yule handsome alikuwa amepigwa na butwaa. Alipopiga simu ikaita yangu, nikashangaa, naye handsome akachanganyikiwa zaidi.
Nilimpa namba yako kwa kuwa sikutaka usumbufu wake. Nilimpa nikiamini wewe ndiye mume wangu na yeye mvamizi fulani tu. Twende tukamalizie semina Shebi.
Vero alizungumza kwa sauti ya kama anayekaribia kupoteza fahamu, macho yake yakisinzia, kisha akanizungushia mkono wake mabegani mwangu, nami nikapata joto kali lililokuwa limempanda muda huo. Kichwa kikanivimba. Tukashikana mikono na kuelekea ukumbini. Unajua kilichofuata? Tukutane Singida mwezi Desemba mwaka huu kule Ilongero. Huu ndio mwisho wa simulizi hii iitwayo Vero Mnyaturu. Nakukaribisha wakati mwingine katika simulizi nyingine. Mimi ni Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Usiache kulike, kushare, kusubscribe ili uweze kupata simulizi zaidi na matukio mengine ya kisanaa. Asante, kwa heri.